Hii tena nimeongezwa cheo ingine, mimi tena ndiyo chairman ya watu wa TikTok na deputy wangu ni Chelin Ruto. Mimi niko TikTok live, Chelin pia ako TikTok live, lakini nimeshukuru wa Kenya sana kwa sababu wakiingia kwa live yangu na Chelin Ruto yangu wanaweka gift, wanatuma lion, kwa sababu sasa Chelin Ruto ukimtumia gift unamtumia nini? Na baba yake ndio president. Sasa utachukua pesa urudishe bali kuna pesa ama utapea mwenye hana pesa pesa. Kwa hivyo mimi ndio chairman ya watu wa TikTok Kenya mzima. Naanza hivi. Leo ni pure politics. Kuna watu wengine nasikia hapa wanapiga TikTok hapa, ati Oparanya atakuwa president 2030. Ati Fred Matiang'i atakuwa president 2042. Kwani nyinyi msasahau ya kwamba Kenya sasa kuna mafuriko? Sasa badala tupige mahesabu ya kutoa William Samoei Ruto 2027, mtu anasema 2042. Kwani ngoja Raila kufe kwanza? Sisi sasa hii tsunami imeng'oa nanga. Umejua wanasemanga dawa ya moto ni mo. Ukitaka kushika mwizi tumia mwizi kushika mwizi. Sasa hivi William Samoei Ruto kuna deputy wake ambaye ni Gachagua. Na Wakikuyu wamekataa. Hawataki deputy president mwenye hajui kuvaa. Hawataki deputy president mwenye hajui hata kudance. Gachagua juzi nimemwona kwa TikTok. Bwana ngoma inaimba ngoma mzuri lakini Gachagua ako hivi. Ako mbele ya ngoma. Wakikuyu wamekataa, hawataki deputy president mwenye hajui kudance. Wanataka mwenye anajua kudance. Na washaamua ni Ndindi Nyoro. Na sisi Wajaluo tukambandika jina. Umejua sisi Ndindi ni ndondi. Kwa hivyo tunasema ndondi ya jana, vita ya jana. Kwa hivyo tunasema 2027 ni Ndindi Nyoro na Babu Owino. Ule mwenye atakuwa president akuwe mwingine akuwe deputy wake. Tuone mahali Gachagua ataenda na Ruto wake. Hawa watu tumewapea majina mpaka tukachoka. Na tukiongea Ruto akiamuka, mpende msipende. Mpende sijui ngoma yenye tolewa ikiimba mpende msipende nitakuwa boss, sijui ni ngoma ya Ruto. Kila mtu mpende msipende, mtafanya venye tunataka. Sasa hii tumempea jina mpaka tumechoka. Juzi hapa wakati wa mvua inanyesha, Ruto na Gachagua wanaamka saa 6 ya usiku, hata kama mmechukia Wajaluo, wanaenda hapa nini inaitwaje, Kiambu, hii damu ya Kiambu wanapasua Kiambu, nini damu ya Kiambu. Ruto na Gachagua na jembe wanachimba mpaka damu ikapasuka, ikuje huo watu wa Mathare juu wanajua Wajaluo ndio wanaishi pale. My friend, nataka niambie William Samoei Ruto, hiyo mvua ilitupata tu off guard, hiyo maji ilitupata off guard. Sisi Wajaluo wote tunajua kuswim. Hiyo maji ilitupata kama tuko kwa usingizi, na umejua zile nyumba ni za mabati. My friend, maji inakuja inakubombanisha na hiyo mabati yako ya ghorofa, unaanguka mahali umeanguka juu, uko wapi? Hiyo mvua kama ingekuja mchana, hakuna Mjaluo angekufa hata moja, kwa sababu sisi tunazaliwa juu ya maji. Kwa hivyo hiyo mvua kama imekuja, maji ingekuja mchana, hakuna Mjaluo mwenye angekufa. Hakuna venye mnaweza tudanganya ati mvua inanyesha, alafu mnaenda mnabomoa damu ndio ikuje uwe Wajaluo. Alafu sasa hii unaenda pale na 10,000 10,000 unasema ndio pesa imewatosha mwezi ine ine. Kama wewe unajengea affordable housing, hizo nyumba zinalipwa pesa ngapi? Ruto anapewa Wajaluo 10,000 anamwambia ati hiyo 10,000 imekutosha mwezi nne. Sisi hatutaki nyumba ya Ruto. Sisi tunataka maji pungue, turudi tu pale pale. Sisi Wajaluo tumezaliwa kwa shida na tutakufa kwa shida na tumezoea shida. That's why tunaishi kwa nyumba ya ghorofa ya mabati. Wakati tunaishi kwa nyumba ya ghorofa ya mabati, polisi yako na bunduki, yako na tear gas, yako na nini, anaishi kwa nyumba ya mawe. Nani muoga? Kati ya Mjaluo na polisi nani muoga? Alafu nasema ati nyef nyef ati Mjaluo ni muoga. Mjaluo ni muoga wapi? Mathare hakuna nyumba iko na mlango, nyumba zote zina mlango. Mjaluo analala akiwa ameangalia juu, wewe ukikuja venye umekuja. Ukikuja tupatane wewe kwa nyumba. Alafu polisi amewekwa hapa, analala kwa nyumba ya mawe, ako na bunduki, ako na tear gas, watchman pia kwa gate, Ruto analipa. Alafu hao ndio sawa wenye wanatulinda. My friend, mapolisi, kaeni ndani ya nyumba na bunduki, wacha sisi tuwalinde. Yes.